Mkuu wa Wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Sarah Msafiri ameongoza kikao cha lishe cha kutathmini hali ya lishe ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Kwenye kikao hicho, Mheshimiwa Sarah amewapongeza halmashauri kwa kuongoza kimkoa na kuwataka waendelee kufanya vizuri kwenye masuala ya lishe ili kuendelea kushika nafasi nzuri kimkoa.
Swala la lishe ni swala mtambuka, na kila idara, sekta na makundi mbalimbali katika jamii lazima yahusishwe kikamilifu. Tunapoongelea masuala ya lishe, tunaangalia mambo ya msingi. Kwanza tunaangalia uzito ambao uko chini, tunaangalia uzito uliozidi au uliopitiliza, alafu tunaongelea viriba tumbo au obesity. Sasa unaona kwamba ukishakuwa na overweight, usipofanya namna ya kurudi katika uzito wa kawaida unaotakiwa kwa mujibu wa BMI, unaenda kwenye viriba tumbo au obesity. Kwa hiyo kwenye mkakati huu wa serikali kuhakikisha tunakuwa na program mbalimbali za lishe katika jamii na makundi mbalimbali, tumejielekeza kwanza kwenye siku 1000 tangu mama anapopata ujauzito, kuhakikisha kwamba mtoto aliyekuwa tumboni na mama wanakuwa salama, lakini mtoto anapozaliwa aendelee kupata virutubisho, maziwa ya mama na virutubisho vingine vyote vinavyomhitaji mtoto. Lakini vile vile tunaangalia watoto wa miaka 5 kuendelea mbele. Sasa katika programu hii ya halmashauri ya Kibaha vijijini tumeendelea kufanya vizuri, ambao tumekuwa na matokeo mazuri kwa tathmini ya mwaka uliopita, imeweza kuongoza kimkoa kwa mkoa wa Pwani. Lakini pamoja na mafanikio hayo, tumeendelea kuweka mikakati mingine zaidi. Kwanza kuendelea kubaki namba 1, lakini mbili, tuwe na mkakati maalum kwa ajili ya watumishi. Na watumishi hawa tunaangalia wale ambao tuna idadi ya watumishi wangapi? 1430. Kati ya watumishi hawa halmashauri ya Kibaha, wangapi wana uzito sawa wanaotakiwa? Wangapi wana uzito uliopitiliza? Wangapi wana viriba tumbo ama obesity? Baada ya hapo tuwe na mkakati sasa maalum ya kuweza kuwasaidia watumishi wetu kuweza kurejesha hali ya afya kwa mujibu wa takwimu za kitaalamu zinazoonyesha uzito wako unatokana na urefu ulionao, lakini na uzito ulionao na umri ulionao. Tukichukua umri na urefu ulionao, tutajua unatakiwa na uzito gani. Kwa hiyo programu hiyo tumeanza kuingiza kwenye mipango kwenye kila mkuu wa idara, kwenye idara zetu za serikali kuweza kufanya tathmini, na mkurugenzi na mganga mkuu wa wilaya wanajipanga kupata vifaa sasa vya kuweza kupimia watumishi, lakini na tena programu mbalimbali za michezo.
Tukifanya mazoezi tutapunguza magonjwa hatarishi, kwa mfano presha na kisukari, ambavyo vinatuletea kupoteza maisha kwa ghafla na kuwaacha hawa ambao tunawatazama sana chini ya miaka 5 wasipokuwa na uangalizi mzuri. Kwa hiyo tukumbushane, tuendelee kufanya mazoezi na kila mmoja akizingatia milo kama mheshimiwa mwenyekiti alivyotuelekeza hapa. Tunapenda sana kula chipsi mayai pasipo kufikiria sana madhara yake ni makubwa kiasi gani, na tuendelee kukumbuka kwamba kuonekana mnene sio afya. Tuendelee kujitathmini, na kwa kusema hayo pia naomba nimkaribishe Kaimu Dedi.
Sisi kwenye suala la lishe, mganga mkuu wa wilaya aliwahi kufanya kikao na wakuu wa idara akaelezea namna ya kula na vyakula vya kula, lakini kwa upande wa watumishi kwa ujumla hilo halijafanyika, japo aliahidi kwamba watakuja siku maalum watu wa lishe akiwepo na mganga mkuu na madaktari kwa ajili ya kuelezea namna ya kula chakula bora. Na kwa sababu umelitilia mkazo, naamini hilo tutaendelea kulifanyia kazi kwa wepesi na kwa haraka. Lakini pia kwa idara ya utumishi na utawala, kwa masuala ya lishe ni ajenda ya kudumu kwa ngazi ya kata na vijiji, ambapo mitasari yote wanayowasilisha lazima liwepo swala la lishe kwa robo, na pia kwenye OPRAS. Mimi ukija kwenye OPRAS yangu nimeweka ajenda ya lishe ili kushusha chini kwa watendaji wa kata, pia wana ajenda ya lishe. Kwa hiyo bila kuweka masuala ya lishe na namna yanavyotekelezeka, OPRAS yake haipiti. Na sasa hivi tunaingia kwenye TECMIS kuanzia Julai, hiyo ndo itakuwa ni Ina utekelezaji mzuri zaidi, maana unaenda kwenye kuangalia uhalisia kabisa. Lakini hata hivyo, mwaka jana mwishoni kuja mwaka huu Kibaha DC, kwa sababu kuna uwasilishaji wa taarifa kila robo, grafu yetu iliongoza kimkoa na tulipongezwa kupitia ngazi ya kata na vijiji. Kwa hiyo kila robo maafisa watendaji wa kata wanahamasisha watendaji wa vijiji kuwasilisha taarifa ya namna swala la lishe linavyotekelezeka ngazi ya kata na vijiji, alafu zinawasilisha kwa mratibu wa lishe naye anawasilisha mkoa. Hata hivyo, afisa lishe aliyeondoka kwa kushirikiana na afisa lishe aliyepo Doreen ambaye ndo amehama, tulipata fursa mwezi wa tatu kama sikosei ya kipindi ambacho kiliendeshwa kongamano la lishe, ambapo mgeni rasmi ilikuwa Mheshimiwa Rais, japo alipata dharura akamwakilisha mwingine. Na katika kongamano lile halmashauri ya wilaya ya Kibaha tulipata nafasi ya kuweza kwenda kuongelea masuala ya lishe kwa sababu tulionekana tunatekeleza vizuri. Kwa hiyo na hilo pia tunashukuru kwamba tunaendelea. Kwanza ataendelea, na baada ya muda mfupi alivyoenda kupresent alionekana na akaondoka moja kwa moja. Sasa hivi amehamia ngazi za juu zaidi, hayuko huku kwetu. Kwa hiyo tunaamini hata Gonza akiwepo, japo anaondoka, lakini watumishi wako wanapokuwa wanafanya vizuri wanaondoka, wanafurahi, wanaletwa wengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaahidi maelekezo tuliyotoa tutayazingatia. Mzani tutautafuta, wakuu wa idara tujiandae kupima, tuliomo humu tupime, lakini pia tutafute kitabu kimoja cha lishe kinaitwa Shurubati ya matunda. Kuna ya matunda, kuna ya juice, kuna ya vyakula. Tukitafuta hivyo tutaendelea kuwa mamodo kila muda, hatutozeeka.